Baadhi ya makanisa mengi, hususan kwa leo nizungumzie tu EAGT kwa sababu nimeabudu humo miaka kadha wa kadha, nimejua hiyo changamoto na nimeiona hiyo, nikaona si vema ninyamaze, ngoja niongee. Hata kama mtatukana matusi, mtaona kama nawasema, mtabeza, lakini mioyo yenu ni mashahidi na huu ndo ukweli. Kilichobaki sasa hivi kinachoangaliwa ni uwingi wa watu makanisani, kwamba mnachoangalia watu wajai kanisani, lakini hamuangalii mtu anayeingia kanisani ahakikishwe anatengenezwa anakuwa quality, ahakikishwe anatengenezwa anakuwa quality. Yaani mnachoangalia tu ni watu kujaa kanisani, ili yamkini huenda mnachoangalia kwa sababu watafanikisha michango, baadhi ya michango, baadhi ya ujenzi wa makanisa, kusaidia wachungaji waendelee kuishi vizuri. Lakini nataka nishauri tu kwamba tupo katika wakati ambao hatuhitaji kuwa na watu wengi kanisani, bali mtu anayekuja kanisani ahakikishe anatengenezwa, aondolewe ule udunia ambao amekuja nao, awe chombo cha Mungu, awe chombo cha Yesu Kristo, aondolewe zile namna za ulimwengu, aondolewe zile namna za dhambi, aondolewe ile namna ya kuishi kama yuko duniani, kama yuko kwenye dini. Badala yake awe ni quality, awe ni mtakatifu, awe ni mtakatifu, awe ni mtakatifu. Yaani msiangalie tu kwamba makanisa yenu ni watu wengi wamejaa, watu wengi, yana watu wengi. Hapana, angalieni quality ya watu mlionao makanisani. Yesu ana shida na mtu sahihi, sio watu wengi. Hana shida na idadi ya watu, bali ana shida na quality ya mtu. Yaani hata kanisa, mchungaji, uwe na watu watatu au wawili, hata mmoja tu, ila huyo mtu ni quality kabisa, ni mtakatifu. Thawabu utakayoipata kwa Mungu ni kubwa sana kuliko kuwa na watu zaidi ya 500, zaidi ya 50, zaidi ya 20, zaidi ya 10, 15 ambao ni wahovyo. Yaani maisha yao mtaani hayana kishindo chochote, hawezi kubadilisha chochote, hawana kishindo katika jamii, lakini pia hawana kishindo, yaani shetani hatishiki kwa idadi ya watu, bali shetani anatishika ni jinsi gani mtu anaweza akawa quality. Ni kweli imejaza watu makanisani, mikwaya imekuwa mingi, midara imekuwa mingi, imejaza mamichango imekuwa mengi, na hayo mamichango ndio amepelekea ifike mahali watu wengine wanaacha wokovu kwa sababu ya michango, na kwaya zimekuwa ni zimepelekea watu wanakuwa wazinzi sana makanisani. Mimi ni shahidi, nimeabudu baadhi ya makanisa sehemu tofauti tofauti, nimegundua, nimekuja kuona wachungaji wengi ni wazinzi, washirika wengi, waimba kwaya wengi ni wazinzi, ni vimalaya, vingine vimefumaniwa mpaka makanisani live kabisa. Ni vitu vya wazi kabisa, hizi takataka zipo na nakuta bado wapo wanaendelea tu na wokovu, wanaendelea na uimbaji, kitendo ambacho mbele za Mungu si chema, kwa sababu Yesu hakufa ili watu wajae kanisani, bali Yesu alikufa ili watu wanaoingia kanisani wawe ni watu ambao wameamua kabisa kabisa, wameamua kuachana na dunia. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hebu jaribu kuangalia upande huo, maaskofu, wachungaji wa makanisa mengi, wachungaji makanisa mengi, maaskofu, wazee wa kanisa, msiangalie ushabiki wa dini, angalieni quality ya watu ambao Yesu anaitaka na Yesu atakuja kuwachukua watu ambao ni quality, sio idadi ya watu ni wengi kiasi gani. Mchungaji hutapata thawabu kutokana na ulijaza watu kiasi gani kanisani. Askofu hautahesabiwa taji ya ushindi, utapata taji inayong'aa kwa sababu ulijaza watu wengi na ulikuwa na matawi mengi. No, bali watu ambao walikuwa chini yako, watu ambao ulikuwa unaongoza kwenye jimbo lako, kwenye kanda yako, ni watu ambao walikuwa na mshindo katika jamii, walikuwa na mshindo kwa shetani, lakini pia ni watu walikuwa ni quality sana sana. Kwa hiyo ni shauri tu hiyo kwa kanisa la EAGT na makanisa mengine ambao mmeshafika mahali ambapo wokovu kwenu umekuwa tu ni wokovu fulani wa kawaida. Hata mtu anapookoka kwenye makanisa yenu haokoki kwamba anaingia kwenye safari ambayo inahitaji mtu kujikana. Hapana, badala yake imekuwa ni mtu anajiunga tu na kanisa fulani kwa sababu alikotoka ndio hilo kanisa wanaabudu. Kwa hiyo anapoenda katika mji fulani, anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, anaingia tu kwa sababu mimi kanisa langu ni EAGT, mimi ni TAG, mimi ni Pentecoste. Kwa hiyo anaingia tu akiwa hana shida yoyote, kwa sababu Kwa sababu ni dini yake, ni dini yake. Kwa hiyo ni shauri tu hili, mtu ambaye, mtu wa Mungu, mchungaji ambaye unataka uje kupata thawabu kwa Mungu, hebu angalia quality ya watu ambao unawaongoza. Usiangalie mikwaya imejaza watu kiasi gani, usiangalie mastepu watu wanacheza kiasi gani, wanacheza kwa mastepu mengi, wanafurahisha watu kiasi gani. No, upo hapo mchungaji, upo hapo kwa ajili ya kutengeneza watu watakaofaa mbele ya Kristo. Hebu rudi tuangalie washiriki ulionao. Angalia washiriki ulionao. Mimi naongea hapa ni kikosi kazi cha Injili, nipo kikosi kazi cha Injili. Nimetokea kwenye hayo makanisa ya Kipentekoste, lakini sasa nipo kikosi kazi cha Injili. Najifurahia na najisikia raha sana kwa sababu baadhi ya tabia nyingi, tabia zote chafu nilizokuwa nazo nikiabudu na wachungaji walikuwa hawajanikemea, ikiwepo kusikiza Bongo Flava na naangalia movie na narusha nyimbo za Bongo Flava kwenye ofisi yangu, navaa vinguo vimodo vinabana vya ovyo ovyo, navaa kihuni mtaani. Yaani maisha yote tu, yani staili zote za kipagani nilikuwa nazo. Lakini ona mchungaji haoni shida wewe kusikiliza Bongo Flava na library yangu narusha Bongo Flava, naangalia Bongo Flava, naangalia season, naangalia movie. Mnaona mchungaji hakemei, anaona tu ni kawaida, japo mimi mwenyewe nilikuwa nafanya hivyo, ni kwa moyo wangu unanisuta, ila tu ujasiri wa kuacha ulikuwa hamna, kwa sababu mchungaji hajaniambia niache. Nikadhani kwamba huenda si kosa, japo moyo wangu ulikuwa unaniambia siku moja lazima uache haya manyimbo, ni yanakuletea picha mbaya kwa mtu aliyeokoka na bado hujajikana vizuri. Lakini pia kilichochangia kuchelewa sana kuacha ni kwa sababu mchungaji na wazee wa kanisa hawajaniambia chochote kuhusu kuacha au kunishauri ubadilishe biashara, au kama ni hivyo utaendelea na biashara library, basi amua tu ule hasara hizo nyimbo za Bongo Flava na movie vyote uviondoe. Lakini ukuta ni mchungaji na alikuwa tunaona tu ni jambo la kawaida. Ndio maana ukuta wachungaji wengi, washirika wengi ni wazee wa kanisa, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, bado ni mashabiki wa mipira na timu ni Simba ni Yanga, ni washabiki wa mipira kwa sababu hawajaamua kujikana kabisa na dunia. Wamechukulia tu kwamba wokovu ni vile ambavyo unajisikia vizuri, yani ni vile ambavyo mwili unajisikia vizuri na roho inajisikia vizuri. Hata kama kuna mahali roho itajisikia vibaya, lakini ili mradi tu mwili unajisikia vizuri na watu wanajisikia vizuri, basi ndio wokovu. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, utatoa hesabu ya mambo unayoyafanya. Kama ni mema utalipwa mema, kama ni mabaya utalipwa mabaya. Klipu hii ni ushauri wangu, ni ushauri wangu kwa makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya watu mnaoita mmeokoka, watu mnaoitwa wa kiroho, watu mnaoitwa mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu angalieni sana quality ya watu, angalieni sana uquality, usahihi wa watu, wana mshindo kiasi gani mtaani. Mimi nimeingia kikosi kazi, tangia nimeingia kikosi kazi najisikia vizuri, na hata baadhi ya vijana ambao walikubali kuambatana mimi, sikuwashawishi, lakini walikubali tu kuambatana mimi kwa sababu ya misimamo niliyokuwa nayo hata kabla sijaingia kikosi kazi. Na baada ya kuona nimeingia kikosi kazi, nimekuwa ni mtu ambaye nimebadilika kwa haraka sana, nimebadilika kwa haraka sana. Ongea yangu, vaa yangu, tabia zangu, kila kitu nimebadilika kwa wepesi, yani kwa haraka sana nikabadilika, nikaa mvuto kwao, wakapenda, wakaona anyway, huku naona ndio njia sahihi. Na vijana wachache ambao wamenifuata na hata waliokuja na wengine na wengine, lakini bado mchujo ulivyoendelea kutembea, waliokuja tu kimkumbo walirudi nyuma, na sikuwa na shida kwa sababu sikuwa na shida na watu, ila tu nilikuwa na shida na mtu aliye sahihi, mwenye nia kama yangu, kumtaka Mungu, kutaka wokovu ulio quality, usiokuwa na michanganyo changanyo, wala usiokuwa na kujihurumia hurumia na kutumia maandiko ambayo ni dhaifu kwamba Mungu anaangalia roho. Maandiko mengine ambayo yanasema mwanadamu, hamna mwanadamu kamilifu, basi wanatumia maandiko kama hayo kuhalalisha uovu, kwamba fanye uovu kwa sababu hamna mwanadamu kamilifu, kwa hata kitenda dhambi ni moja kati ya sehemu ya mwanadamu kwa sababu ni dhaifu. Lakini hapana, Biblia inasema katika Mathayo 5:48 ya kwamba mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lakini pia mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa pili, 9 au 19 ni mstari wa pili, anasema kwamba Mungu akaongea na Musa na Haruni kwamba mkawaambie wana wa Israeli kwamba watakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu aliye mbinguni ni mtakatifu. Lakini pia waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 15 16 anasema ya kwamba kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo unaona kabisa ni maandiko ambayo yanataka mwanadamu awe na nia ya kuwa mtakatifu, awe na nia ya kuwa mkamilifu. Ni kweli baadhi ya vitu hujakamilika bado, lakini uwe na nia na uamue kuacha huo udhaifu na kutetea maandiko dhaifu kwamba hakuna mwanadamu kamilifu. Hapana, ushike maandiko yanayotaka mwanadamu uwe mkamilifu, kanisa lako liwe kamilifu, washirika wako wao wakamilifu. Lazima uhakikishe wananyoka kwa maombi mengi, kwa kujikana kwingi, wewe ukiwa kielelezo namba moja, askofu, mchungaji, wazee wa kanisa, viongozi wote wa idara, mkiwa nyinyi ndio vielelezo wa kutaka kuwa clear, kutaka kuwa quality, ndipo watu wenu mwafundishe wawe quality. Lakini haya yote pia mnaweza mkashindwa kwa sababu mko chini ya maaskofu ambao hawana shida ya quality, wana shida na kuongezeka kwa watu kanisani. Kwa hiyo pia inaweza kaleta shida. Hiyo pia inaweza kaleta shida, na ndio kitu ambacho kilifanya mimi niondoke baada ya kuona kuna vitu unataka wewe uvifanye kama Biblia inavyotaka, quality ya watu ambao unawataka, lakini bado unaona kuna vitu kitaka uviingize, usimamie Biblia, usimame kwenye Pentekoste ile wa kizamani ambao Pentekoste waliokoka waliacha vitu vyote vya kidunia ikiwepo mapambo, vipodozi, kujichubua, kuvaa nguo za hovyo na kunyoa kihuni, kuvaa vimodo vimodo, kuvaa viminisketi, visuruali, wa mama wanavaa suruali, wanajipodoa, wanajipamba mapambo ya hovyo, wanavaa makucha bandia, wanavaa manywele bandia, wanavaa kope bandia, wanajichubua. Hivi vyote Wapentekoste waliotutangulia ambao ndo imani yetu imejengwa katika misingi yao, hawakushughulika na haya mambo kabisa. Hatuzungumzii uchafu, tunazungumzia mapambo ambayo ni ya kipagani na imeigwa kwa mambo kwa watu wa dunia. Kwa haya yote tumeyabeba tu duniani. Tulipookoka tunajipodoa, tukaingia na vipodozi kanisani. Tujiokoka tunavaa kope bandia, mtu anaokoka na anavaa kope bandia, makucha bandia, anapaka mirangi kwenye kucha, anapaka makeup kwenye sura yake. Ina maana hajikubali ile equality ambayo Mungu alimuumba nayo. Kwa akishaokoka, mchungaji, kazi yako ni kusimamia utakatifu na mambo yaliyo ya haki ya kumpendeza Mungu, na si kuangalia vitu ambavyo wanadamu vinawapendeza. No, hapo tu ndo pamefanya makanisa mengi yamekuwa yanajaza watu, lakini watu wenyewe sio quality. Watu wengi lakini si quality. Vijana wengi lakini hawana mshindo, wamejaa tu zinaa, uzinzi, kuimba tu kwaya, kucheza step zenyewe za kihuni za kidunia. Mwisho wa siku wamepoteza ladha ya wokovu. Huoni ladha ya wokovu. Lakini nataka nikwambie mchungaji, unaweza ukasimama na Mungu kwa klipu hii, kwa ushauri huu. Sio lazima ufate, kama ukiona ufai, ukiona unakukera, achana nao. Lakini kama utaamua kufuata na kulirudisha kanisa katika njia ambayo Kristo Yesu alitaka kanisa lako liwe, kanisa lake liwe quality, takatifu, lisilo na makunyanzi wala mawaa, basi chukua gharama hiyo kuingia kuomba sana, kuwaombesha sana watu na wewe kubadilika sana, ndipo uweze kuwabadilisha hao. Na hata kama askofu atapinga, askofu wako, kiongozi wako mkubwa aliye juu yako atapinga kwa sababu ya hila na kutaka watu waendelee kuwa wengi, ili hata michango ya magari ya maaskofu, magari ya kanda, magari ya taifa yaendelee kumiminika na vitambi viendelee kuota. Huenda kwa namna hiyo anaweza kapinga kwa sababu anaangalia maslahi ya mwili, haangalii maslahi ya roho na maslahi ya Yesu. Anaweza kapinga na kwamba umeleta mafundisho sio imani yetu, sio kanisa letu, lakini nakusihi mchungaji na kusihi mtu wa Mungu, angalia kumpendeza Mungu kuliko wanadamu. Petro alisema na mitume wenzie, ni pema je, ni jambo jema kwenu kupendeza wanadamu, kusikiliza ninyi kuliko Mungu? Na mimi nataka niseme, je, mchungaji, ni jambo jema wewe kusikiliza askofu wako kuliko Mungu, kusikiliza mifumo ya kanisa lako kuliko Mungu? Je, ni jambo jema kusikiliza mifumo ya kanisa lako kuliko kumsikiliza Yesu anavyotaka kanisa lake ulifanye liwe? Kama ni jema kumsikiliza Yesu ambaye mwisho wa siku utatolea hesabu mbele zake, basi anza leo kubadilika, anza leo kuchukua gharama ya kubadilika. Kwa ushauri mfupi kabisa wa klipu hii, Mungu akusaidie na ufanye maamuzi yaliyo magumu ya kuamua kugeuka.
Hamna kitu kigumu kama kuacha mazoea, lakini kwa mtu aliyeamua kuokoka kabisa, unaelewa maana ya kuokoka ni nini, basi unajua kati ya vipengele muhimu kwa mtu aliyeamua kuokoka ni kufanya maamuzi magumu ya kubadilika, kuondoka katika mazoea aliyezoea na kwenda katika kile ambacho Mungu anataka